Mungu wetu, muumbaji wetu, mfalme wetu, jioni njema ambayo Mungu umekuwa mwaminifu, umetuhifadhi tangu jana tulipotoka katika viwanja hivi, na kwa neema yako na uweza wako umeturudisha tena. Bwana, tunasema asante. Mungu wangu, tuna hakika ya kwamba umetuleta viwanjani humu, una kusudi na watu wako wanaoishi hapa. Baba, ninakusihi onekana katika maneno yote tutakayoyaendesha katika viwanja hivi. Ninauliza Roho wako Mtakatifu awe kiongozi, awe kila jambo, akaweze kuchukua uongozi wetu. Na Mungu wangu, watu wako wanaoishi maeneo haya tunawaombea pia, wape usikivu mwema. Ondoa vizuizi, ondoa kila nguvu ambazo zinaweza kuleta mvutano ndani yao. Hatimaye wape kufanya uamuzi wa kuweza kuifuata kweli, na Bwana ukawaandae wao kwa ajili ya uzima wa milele na milele. Simama nasi uwe mwalimu ndani ya walimu wote. Ni kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini, amen. Wapendwa, nataka nichukue fursa hii niseme karibu tena. Zaidi ya hiyo, ukiwa pale nyumbani huenda huwezi kuja katika viwanja hivi, tunakusihi basi chukua kalamu, chukua daftari. Mafundisho haya yanapopeperushwa hewani, nakili ili yawe akiba ya kesho. Unajua akili ya mwanadamu sasa imevamiwa, mambo ya dunia yamekuwa mengi. Huenda utatamani mambo haya ubaki nayo, lakini yanapita tu. Baada ya majuma mawili hautatuona tena, lakini mafundisho haya unaweza kubaki nayo. Hivyo ninakualika rafiki yangu, nakili mafundisho haya, yanakili, yatakusaidia nawe utaweza kuwasaidia wengine. Kwa hivyo karibuni, karibuni, karibuni sana tuweze kusafiri pamoja katika vipindi vya jioni ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ndugu zetu katika binadamu, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Kwa sababu ndugu zetu hawana salamu, wanasema haleluya, alafu wanasema amen. Hawana salamu, lakini sisi tunawapa salamu, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan arju biha fawza yawma alqahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada wahtada bihudahu wa sallim tasliman kathira. Ama ba'd. Ama baada ya kushukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ni nabii aliyeumii, lakini juu ya hayo amefundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu. Leo mada ambayo ilichaguliwa jana na mkazi wa hapa akitaka kujua Yesu katumwa mahali gani, hivyo ndio mwenyeji wa hapa alitaka mada ije iwe, lakini wachungaji wanabadilisha maneno. Wachungaji wanabadilisha maneno, wanasema ni nani aliyotumwa ulimwengu mzima kati ya Mtume Muhammad na Yesu. Lakini mada inabakia pale pale. Tunaenda kuangalia maandiko yanasema vipi kwa mujibu wa Nabii Isa mwana wa Maryam. Mwenyezi Mungu anabainisha ndani ya kitabu cha Qur'ani kamtuma maeneo gani, na maneno haya tutakuja tuyaangalie vile vile katika kitabu cha upande wa pili. Je, Mwenyezi Mungu kamtuma maeneo gani huyo Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariamu? Lakini kabla ya hapo, napenda tujue kidogo utaratibu jinsi gani Nabii Isa aliweza kupatikana, ndio tuingie katika somo letu moja kwa moja. Nipigie 19 aya yake ni ya 16, kitabu ni cha Qur'ani. Tuweze kumfahamu Nabii Isa mwana wa Maryam, ndio tuweze kujua mada hii tunaipeleka namna gani. 19 Aya yake ni ya 16, kitabu ni cha Qur'an, Suratul Maryam. Twende.
Inasema, namtaje Maryam kitabuni humu
Inasemaje? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amtaje Maryam kitabuni humu, bimaana azizungumze habari za Mariamu ambaye ndiye mama yake Nabii Isa au Yesu. Twende.
alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti, na akaweka pazia kujikinga nao.
Asante. Endelea. Na akaweka pazia kujikinga nao. Endelea.
Tukampelekea muisha sheria yetu Jibril,
Mwenyezi Mungu akampelekea Maryam huisha sheria ambaye ni Jibril, kwa sababu Jibril anapeleka wahi kwa manabii au wale ambao Mwenyezi Mungu amewachagua. Endelea.
akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Akajimithilisha na akajitokeza kwa Maryam kwa sura ya binadamu ambaye kakamilika, si binadamu aliyepungufu. Twende.
Mariam akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu
Maryam akasemaje? Hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mariamu alikuwa anakaa katika msikiti, Mariamu alikuwa akifanya ibada zake katika msikiti na alikuwa ni mchaji Mungu. Ndio akawa anamwambia yule malaika Jibrili, hakika mimi najikinga kwa Mola wangu juu yako wewe, kwa sababu anajua wazi ikiwa yeye yuko peke yake huenda jambo baya linamtokea, na yule amejitokeza kama mwanamume aliyekamilika. Twende.
aniepushe nawe.
Aniepushe na wewe. Asante.
Ikiwa unamwogopa Mungu
Ikiwa unamwogopa Mwenyezi Mungu, basi ondoka nenda zako.
basi ondoka nenda zako.
Malaika alijibu nini?
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Akasemaje? Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
ili nikupe mwana mtakatifu.
ili nikupe mwana mtakatifu. Endelea.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yeyote
Akasemaje? Hali itawezekanaje mimi nipate mtoto hali hajanigusa mwanaume yeyote?
kwa njia ya halali,
Kwa njia hali. Kwa kawaida ili mwanamke apate mtoto lazima aweze kugusana na mwanamume. Sasa hapa mama Mariam anashangaa kwa kisa hichi, inawezekanaje mimi nipate mtoto hali sina mwanamume na hakuna mume aliyenigusa mimi? Lakini Mwenyezi Mungu amemtuma malaika ambashirie Mariam kwamba atapata mtoto. Endelea.
wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Wala mimi si mwanamke ambaye kwamba ni mzinifu. Endelea.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema,
Malaika akamwambiaje? Endelea. Lakini Mola wako amesema, si yeye malaika anayesema, bali ni Mola wake ambaye ni Mwenyezi Mungu amesema. Amesemaje?
haya ni sahali kwangu,
Haya ni mambo mepesi kwa Mwenyezi Mungu. Safi.
na ili tumfanyie muujiza
Na ili tumfanye miujiza huyu Yesu mwana Mariamu ama Isa bin Mariam awe ni miujiza. Kuzaliwa pasina baba ni miujiza. Endelea.
kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu,
Endelea. Na ni rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha hukumiwa.
Asante. Hili ni jambo ambalo kwa Mwenyezi Mungu amekwisha kulihukumu, yaani amependa jambo hilo liwe lenye kutokea. Twende.
Inasema, basi akachukua mimba yake
Mariamu akachukua mimba yake.
na akaondoka nayo mpaka mahali pambali.
Mariamu akaondoka na ile mimba mpaka mahali pambali. Endelea.
23 Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa na huku anasema,
Kisha uchungu. Asante. Na akawa anazaa na huku anasema,
laiti ningekufa kabla ya haya,
laiti mimi Mariam ningekufa kabla ya hala,
na ningekuwa niliyesaulika kabisa.
ningekuwa nimesaulika kabisa. Akawa ni mwenye kujuta. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambiaje Mariam? Endelea.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako,
Ndiyo. Endelea. Inamwambiaje? Usinihuzunike Mariam. Ndiyo. Mwenyezi Mungu amejalia, ameweka kijito cha maji. Lakini kumbukeni nyuma kuna shina la mtende liko hapo. Endelea.
na litikise kwako shina la mtende,
Mariamu anaambiwa alitikise kwake shina la mtende. Hapo Mariamu anazaa pasi na umkunga. Haya ni maajabu pia Mwenyezi Mungu alitaka wanadamu wayajue na wawe na mazingatio nayo. Bi maana Mariamu anamzaa Nabii Isa ikiwa ni miujiza kwa watu. Maana muujiza wa kwanza unamuona Mariamu anaambiwa sasa fanyaje? Tikisa shina la mtende. Maana anapotikisa shina la mtende lazima miguu itakuwa yenye kutanuka. Anapotanua miguu mtoto atakuwa anatoka kwa utaratibu vizuri kabisa. Endelea.
litakuangushia tende nzuri zilizo mbivu.
Sasa baada ya wewe kuzaa utapata tende kutoka kwa shina la katika huo mtende ambao kwamba utakuwa ni wenye kutikisa.
Tende hizo zitakuwa ni mbivu. Tende hizo azifanyeje?
Basi ule ule na unywe na litue jicho.
Basi unywe na ule litue jicho lako. Bi maana Mariam anaambiwa ale tende. Kwa nini ale tende? Kwa sababu mzazi yoyote anapozaa mara nyingi huwa anapoteza damu nyingi, na anapokula tende na maji anarudisha damu ile ambayo ameipoteza, na vile vile nishati zilizomo ndani ya tende zinampa nguvu mzazi aliyezaa. Na hayo ndio mafundisho ya dini ya Kiislamu. Tende,
Pumua moyo wako, na kama ukimuona mtu yeyote akauliza habari ya mtoto huyu,
pumua moyo wako. Ndiyo. Sasa unapokwenda huko kwa watu wako ukamwona mtu anauliza habari za huyo mtoto, afanyeje?
sema hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ya kufunga, kwa hivyo leo sitasema na mtu.
Asemaje? Asante. Ndiyo. Awaambie kwamba mimi nimeweka nadhiri ya kufunga na leo mimi sitozungumza na mtu. Nadhiri yake ya kufunga ni kutozungumza na watu. Endelea.
Akaenda naye kwa jamaa zake,
Sasa akarudi naye kwa jamaa zake.
amembeba.
Ndiyo.
Wakasema, ewe Mariam, hakika umeleta kitu cha umefanya jambo la ajabu,
Wakasemaje? Ewe Mariam, cha nini? Umefanya jambo la ajabu,
umezaa bila kuolewa ndoa ya sheria.
umezaa bila kuolewa ndoa ya sheria. We Mariam, hichi kitu ni cha ajabu, kwa sababu enzi zao watu walikuwa hawazai pasina kuwa na wanaume, pasina kuolewa. Sasa katika familia yao wakaona hili ni jambo kubwa kwa sana ambalo limefanyika. Mariam alifanyaje?
Ewe dada yake Haruni,
Wakamwambia tena, ewe baba, dada yake Haruni,
baba yako hakuwa mtu mbaya,
baba yako hakuwa mtu mbaya
wala mama yako hakuwa asharati.
wala mama yako hakuwa sharati, bi maana hakuwa mzinifu. Endelea.
Mariam akawaashiria kwake yule mtoto
Mariamu alichokifanya, kwa sababu alikuwa ameweka nadhiri ya kufunga kutozungumza na watu, akaashiria kwa yule mtoto. Mtoto akafanyaje?
wamuulize yeye.
Asante.
Wakasema, tuzungumzeje na aliye bado mtoto kitandani?
Wakasemaje? Na huu ndio muujiza wa kwanza wa Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariam. Lakini Wakristo wanasema muujiza wa kwanza Yesu alitengeneza divai, yani alitengeneza tembo watu wale. Huu ndio muujiza wa kwanza kwa mujibu wa Qur'ani. Yesu je, alizungumza kweli na watu ama hakuzungumza nao? Twende.
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Yule mtoto akasemaje? Hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu
Huyu Mwenyezi Mungu atanipa mimi kitabu. Endelea.
na amenifanya nabii
Na amenifanya nabii. Endelea.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo.
Kumbe huyu mtoto anawajibu wale waliokuja pale ambao ni watu wake Mariam, mimi nimepewa kitabu na Mwenyezi Mungu, na vile vile Mwenyezi Mungu amenifanya mimi kuwa nabii. Amenifanya mimi kuwa nabii. 3:49 kitabu cha Qur'an. Amefanya nabii kwa kina nani? 3:49 kitabu ni cha Qur'an. Shapata kwamba kujua jinsi gani Yesu aliweza kuzaliwa, na tukaona alizungumza na watu katika utoto wake, bado ni mchanga, anaongea na watu. Na huo ndio muujiza Mwenyezi Mungu alitaka kuonyesha watu, kwa sababu jambo la kwanza alizaliwa pasi na baba, ndio maana anaitwa Isa bin Maryam. Katika Biblia anaitwa Yesu mwana wa Mariamu. Nipigie hiyo.
Inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Inasemaje? Na huyu Yesu mwana wa Mariamu ama Isa ibn Maryam atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Tosha. Hatafanya mtume kwa kila mtu, bali ni mtume kwa wana wa Israeli. Ni kweli jambo hili? Kwanza nipigie 61:6 kitabu cha Qur'an.
61:6.
61:6 kitabu cha Qur'an.
Haya.
Mwenyezi Mungu anamzungumzia vipi Nabii Isa? Aliongea na kina nani Nabii Isa wakati wake? Je, aliongea na watu wote ama aliongea na wana wa Israeli? Piga hiyo.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakumbushe aliposema Nabii Isa mwana wa Mariamu, aliposemaje?
kuwaambia Mayahudi,
Kuwaambia Mayahudi, kuwaambiaje?
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Enyi wana wa Israeli, anasema Yesu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Bimaana Yesu katumwa kwa wana wa Israeli, hajatumwa kwa watu wote, katumwa kwa wana wa Israeli, na Qur'ani imekauka, ipo safi. Endelea.
Nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu
Nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, kwa sababu kapewa Musa, hiyo ni sheria.
katika Taurati,
Endelea.
na kutoa habari njema
Na kutoa habari njema ya nini?
ya mtume atakayejia nyuma yangu,
Na ya mtume atakayejia nyuma yangu, yaani bimaana atakapoondoka Nabii Isa mwana wa Mariam, kuna mtume atakayekuja baada ya hapo. Nani?
ambaye jina lake litakuwa Ahmad,
Ambaye jina lake mtume huyu atakayekuja ni Ahmad au
Muhammad. Na maana ya majina mawili yote haya
Na maana ya majina yote haya mawili ni moja.
ni moja.
Maana yake
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri.
mwenye kushukuriwa. Asante, kwa sababu Qur'an ni maneno mazuri, na unapoenda katika hadithi za mtume utaona suna za mtume pia ni nzuri vile vile. Endelea.
Inasema na vitendo vyake vizuri.
Inasemaje? Na vitendo vyake vizuri, kwa sababu yeye alikuwa anaitwa As-Sadiqul Amin. Alipokuwa pale mji wa Maka katika utoto wake, anapewa amana za watu, anakaa nazo. Mkweli mwaminifu, anakaa nazo amana za watu. Wakao watu wanafurahika na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nipigie 5:2 Mika.
5:2 Mika.
Tuanze kumchunguza Nabii Isa ndani ya kitabu cha upande wa pili. Kinasemaje?
Haya,
5:2 kitabu ni cha Mika.
Mika 5:2 mwalimu wangu.
Mika anasemaje naye kuhusiana na Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariamu?
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
Bali wewe Bethlehemu Efrata, endelea.
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako
Asante. Kutoka kwa wewe Bethlehemu Efrata
atanitokea mmoja
atanitokea mmoja, sio wawili, atanitokea mmoja atakayekuwa nani?
atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Huyo atakuwa mtawala katika Israeli. Ni kweli huyo mtawala alipatikana Israeli? 2:6 kitabu cha Mathayo.
2:6 Mathayo 2:6
Mathayo. Haya yalitokea kweli ama hayakutokea? Kwa sababu hizi ni habari za Yesu. Kwa hapo kwenye Mathayo huwa ni habari zinamuhusu Yesu. Nipigie hiyo.
Nawe Bethlehem
Habari ni ile ile katika Mika 5. Naye Bethlehemu, endelea, katika nchi ya Yuda.
katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda,
Wewe si mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda. Kwa nini si mdogo?
kwa kuwa kwako
Kwa kuwa kwako wewe Bethlehemu atatokea mtawala, yani atakuja mtawala.
atatoka mtawala
Endelea.
atakayewachunga watu wangu Israeli.
Atakayewachunga watu wangu wa Israeli. Nenda kumtafuta ni nani huyu ambaye ni mtawala atakayewachunga watu wa Mungu katika nchi ya Israeli. Nenda kumwangalia. Lakini kabla hatujaingia moja kwa moja kumwangalia Nabii Isa, Qur'ani ishatuambia huyo Yesu ama Isa bin Maryam atafanywa mtume kwa wana wa Israeli. Ni kweli, lakini tumwangalie Nabii Isa, yeye alisemaje? Yeye kama yeye. Nipigie 15:21 kitabu cha Mathayo.
15:21 Mathayo.
15:21 kitabu cha Mathayo
Inasema hivi.
mpaka 24.
Inasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Yesu asante.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile
Natazama na mwanamke Mkananayo mipaka ile, kwa sababu huyu mwanamke Yesu alienda sehemu za mipakani, akutana na mwanamke Mkananayo katika sehemu ya Tiro na Sidoni. Endelea.
akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Akatokea akafanyaje? Akisemaje? Unirehemu Bwana mwana wa Daudi. Lakini jamaa jana walituambia Yesu, juzi walituambia Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini mwanamke Mkananayo anasema unirehemu Bwana mwana wa Daudi. Twende.
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Binti yangu alipagawa sana na pepo.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu hakumjibu neno lolote kwa sababu anajua hakutumwa kwao, katumwa kwa wana wa Israeli peke yake. Twende.
Na wanafunzi wake wakamwendea
Wanafunzi wake wakamwendea wakafanyaje?
wakamwomba wakisema,
Wakamuomba wakisema, wakisemaje?
mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Mwache aende zake. Kwa nini? Kwa maana anapiga kelele nyumba yetu.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akasemaje? Sikutumwa wa nini? Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Tosha. Kwa sababu hapa amekataa, alafu baadaye anakubali. Amekataa nini? Amekataa kwamba sijatumwa kwa yoyote yule isipokuwa kwa wana wa Israeli peke yake. Yesu alipolijua hili alifanyaje? 10:5 kitabu cha Mathayo.
15.
Kitabu cha Mathayo.
Alipolijua hilo alifanya nini? 15.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, akisemaje?
katika njia ya mataifa msiende,
Haya ni maagizo ambayo Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariamu anawapa wanafunzi wake 12. Katika njia ya mataifa msiende,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Wafanyeje?
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kuendea wapi? Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea ya nyumba ya Israeli. Tosha. Hii ndio, haya ndio maagizo aliyowapa wanafunzi wake. 10:23 Mathayo. Mafunzo ambayo Yesu aliwapa wanafunzi wake, maagizo aliyowapa Yesu wanafunzi wake. Bimaana hawakutakiwa kwenda katika njia yoyote ya mataifa au katika sehemu yoyote ambayo ni ya Wasamaria, hawatakiwi kwenda huko. Lakini Yesu akaendelea kuwapa tena maagizo katika andiko la 23 inasemaje?
Lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Lakini sasa mkienda huko katika wana wa Israeli, mnapoendea katika miji ya Israeli, wakiwafukuza katika mji huu wa wana wa Israeli, mfanyeje?
kimbilieni mwingine,
Inamaanisha mkimbie katika mji mwingine, bimaana muende katika mji mwingine ambao bado ni ndani ya Israeli. Endelea.
kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli
Kwa maana ni kweli nawaambiaje? Hamtaimaliza miji ya Israeli hata
hata ajapo mwana wa Adamu.
nani? Hata ajapo mwana wa Adamu. Miji ya Israeli hamwezi kuimaliza. Injili leo imefika katika mji wa Chwaka. Je, Yesu alisharudi? Hili ni swali, wakija pia naomba walijibu. Injili imefika Kenya. Je, Yesu amerudi? 19:27 Mathayo.
19:27.
Ndiyo.
19
Wapi Yesu amerudi mpaka injili tufikie sisi? Wakati wanafunzi wanapewa maagizo wasiendee mataifa, wasiendee sehemu nyingine nyingine, wabakie Israeli. Twende.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote
Akawaambiaje? Tazama, sisi tumeacha vyote tukafanyaje?
tukakufuata,
Tukakufuata wewe mwalimu wetu. Endelea.
tutapata nini basi?
Tutapata nini basi huko mbele ya Mwenyezi Mungu?
Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
Yesu akawaambiaje? Amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi Yesu katika ulimwengu mpya, yani siku ya Kiyama,
atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12
asante, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
za wapi? Za kina nani? Mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Kwa hiyo hapa wanakusudiwa wana wa Israeli makabila 12, 760 kitabu cha Qur'an.
Dakika moja mwalimu,
Inatosha. 760 kitabu cha Qur'an.
700
160.
160. Haya, inasema hivi.
Inasemaje?
Ndio hii hapa inasema, na tuliwagawanya makabila 12
Haya ni wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Waligawanywa makabila 12. Hao makabila 12 yanajulikana kama nini?
mataifa mbalimbali.
Mataifa mbalimbali. Yaani yale makabila 12 ndio hayo mataifa mbalimbali. Lakini Biblia wanapozungumzia kuhusu habari za mataifa inamaanisha bado wanazungumzia wana wa Israeli, kwa sababu huko watakuja wakanyagie. Sasa mimi nataka niweke wazi, kuna aya ambazo zitakuwa zinamkusudia Yesu, wanazungumza na watu, na si Yesu bali wao ndio watakuwa wanainjika. Lakini mataifa watakokuwa wanakusudiwa ni wale wana 12 wa Israeli. Nipigie 21:10 mpaka 13 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
21.
Ndiyo.
una sekunde zimebaki kidogo.
Yatosha hiyo.
21 ngapi?
21:10.
21:10 inasema, akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu,
Huu ni ufunuo unaletewa Yohana. Anasema akanichukua mpaka sehemu ya mlima mrefu. Endelea.
akanionyesha ule mji mtakatifu
Huyu Yohana akaonyeshwa mji mtakatifu.
Muda
Yerusalemu,
Andiko linasomwa liliishe, ndio sheria iliyopo ya mjadala. Andiko kama liko mezani linasomwa lilimalizike.
Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu,
Kumbe ule mji ni wa Yerusalemu, ukitoka juu Kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi, safi kama bilauri.
Wenye utukufu wa Mungu. Safi. Asante, endelea. Endelea.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu
Huu mlima ulikuwa na mkuta mkubwa mrefu. Huu mji ulikuwa na mkuta mkubwa mrefu. Endelea.
wenye milango 12,
Huu ukuta una milango 12. Endelea.
na katika ile milango malaika 12,
Na ile milango pia kulikuwa na malaika 12.
na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Makabila 12 za Israeli. Ikiwa nyinyi mnasema Yesu amekuja kwenu, wapi mlango wa 13 hapo wa wana Israeli? Katika huo ukuta, katika huo ukuta wapi mlango wa 13?
Asante, asante sana. Mwalimu amechukua dakika 21 sekunde 10. Hivyo moja kwa moja singependa kupoteza muda, ningependa kumpatia mwalimu mwenza wa upande wa Wakristo ili kwamba aweze kutoa hoja. Tafadhali sikiliza kwa makini, faidika ili kwamba uweze kuelewa. Je, kati ya Mtume Muhammadi na Yesu nani aliyetumwa kwa ulimwengu mzima? Karibu mwalimu wa upande wa Kristo, muda wako utaanza tu.
Asante sana bwana mwenyekiti. Mwalimu wangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ametujalia fursa hii ili kuweza kubainisha bayana kuhusiana mada hii ambayo ni nyeti kati ya Nabii Muhammad na Yesu, yupi nabii wa ulimwengu mzima?
Naam.
Ndio hoja tuliyoafikiana hapo jana. Lakini katika yote ambayo kwamba mwalimu alotangulia, ninaona kwanza akiwa anampa sifa Yesu tu peke yake, hajagusa kutuambia nani wa ulimwengu mzima. Na ninashukuru sana kwa sababu amerahisisha maneno na ameanzia na aya nzuri tu katika Qur'ani sura ya 19 anzia aya yake ya 16 pale, akateremka vizuri na maneno mazuri na mema tu kama inenavyo Qur'ani.
Kabisa.
Lakini aya ya 21 ina maneno yenye ambayo kwamba kayaruka pasina kuyaeleza inavyopaswa. Twende mwalimu.
Aya 21 inasema, malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema,
Malaika akasema, malaika akasema kumwambia Mariamu, ni kama vile unavyosema,
lakini Mola wako amesema,
lakini Mola wako ewe Mariamu amekwisha sema,
haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza
haya ni sali kwangu, na ili tumfanye muujiza,
kwa wanadamu.
na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu. Swali linakuja hivi, Mariamu keshafunuliwa kabisa na malaika kuwa yeye na mwanawe ambaye ni Isa au Yesu wanafanywa kuwa muujiza kwa wanadamu. Sijui kama huku eneo la Twaka sisi ni wanadamu au sio wanadamu. Lakini Isa Masihi kaekwa muujiza tena ya kudra, muujiza wa kiajabu, muujiza wa kipekee, na muujiza huwa na faida yake. Si ya kwamba eti uone muujiza huo na faida mtu mwingine, hasha. Muujiza huo wa Mwenyezi Mungu ni kwa ajili yako na mimi, ili tukaweze kufaidika na mwisho tukaweze kuirithi pepo ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Qur'ani sura ya 21:91.
21:91 inasema, na mtaje yule mwanamke
Na mtaje yule mwanamke ambaye si mwingine ni Mariamu huyo,
aliyejilinda, aliyejihifadhi nafsi yake,
aliyejihifadhi nafsi yake,
na tukampulizia roho yetu,
na tukampulizia roho yetu,
na tukamfanya yeye na mwanawe
na tukamfanya yeye na mwanawe kuwa miujiza
kuwa miujiza ya kudra ya Mwenyezi Mungu
ya kudra ya Mwenyezi Mungu kwa walimwengu.
kwa walimwengu.
Mwalimu, sio mlimwengu, mlimwengu ni mmoja, lakini kwa walimwengu, watu wa Twaka walimwengu au si walimwengu?
Na na ni walimwengu,
Watu wa Saka wanadamu si wanadamu?
wanadamu.
Sasa anayekuja kwa ajili ya hii atuambie kwanza kabisa, yeye mwanadamu au si mwanadamu?
Akija hapo hapo
Akija hapa ndiposa tujue ya kwamba tunajadili na mwanadamu au si mwanadamu. Lakini Yesu kafanywa muujiza kwa wanadamu wote, kwa walimwengu wote.
Wote.
Mada inaisha. Yesu kwa wanadamu na kwa ulimwengu wote. Hivyo ndivyo maandiko yalivyo wazi kabisa.
Naam.
Mwalimu akaenda katika sura ya 3:49 Qur'an.
Naam.
Kwa kawaida nabii yeyote au nabii au manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu walitumwa kwa taifa la Israeli. Na walipotumwa kwa taifa la Israeli haikuwa ndio mwisho wao Israeli, kwa maana ingelikuwa ni mwisho wao Israeli, nitawauliza leo, kwa nini mnazunguka mkimtaja, mkimzungumza, mkisema mnamwamini Nabii Isa au Yesu? Maana ikiwa Yesu kwa Israeli abakie Israeli, lakini vipi mumwamini nyinyi watu wa Chwaka? Vipi tumwamini sisi watu wa Chwaka hapa wakati katumwa kwa Israeli? Hivyo ni ya kwamba Mwenyezi Mungu anapotuma nabii lazima atume hususan, na lengo la Mwenyezi Mungu ilikuwa hususan kwa Israeli, ndo ujumbe utoke Israeli uende hata kwa mataifa mengine.
Amina.
Na ndiposa katika sura ya 3:49 inasema maneno yafuatayo.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
Yes, akamfanya mtume, atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kwanza. Alafu
kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu,
nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba,
ya kwamba nakuumbieni katika udongo
hiyo hakumaliza, na kumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kama sura ya ndege, kisha nampuliza, mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Mwalimu, hiyo hakufika hapo, kwa maana anajua ya kwamba huyu Yesu na sifa ya Mwenyezi Mungu ya 13 ya jina lake ni Al-Khaliq, inatokana na neno la kimsingi la Kiarabu khalaka, maana yake kuumba.
Naam, hawezi.
Sasa Mwenyezi Mungu katika 42:8 Isaya anasema yeye ni Bwana na Bwana ndilo jina lake, na utukufu wake haezi kupeana sanamu au haezi kupeana kiumbe. Sasa sifa ya uumbaji ya jina ya 13 ya Mwenyezi Mungu, Mungu atamfanya mtume ambaye ni Yesu kwa wana wa Israeli, na akaja na muujiza ufuatao. Upi? Akatengeneza ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ndege akawa hai.
Naam.
Swali ibuka litakuwa hivi: huyu ndege ambaye aliumbwa na Isa, bila shaka, bila wasiwasi aliishi, na ikiwa aliishi, uzao wa kwake uko. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakapopangisha kila kiumbe katika msururu, bila shaka huyu ndege naye akizazi chake kitakuwepo, na kitakapokuja mbele ya Mwenyezi Mungu, bila shaka Mwenyezi Mungu atakiuliza, na ninyi mliumbwa na nani? Bila shaka kitasema sisi tuliumbwa na Isa au Yesu. Swali ibuka la kuja hivi, Mwenyezi Mungu atakataa hicho kizazi au atakikubali? Takuja mtuambie ikiwa hilo mtakuwa mnalikataa nalo. Yesu amefanywa mtume kwa wana wa Israeli, na ilikuwa ni sharti ianzie Israeli. Akaruka akaenda katika Mathayo 15, wakati mwanamke Mkananayo amekwenda kwake. Mwanamke Mkananayo akamwambia maneno yafuatayo. Twende mwalimu wangu.
Mathayo 15 aya ngapi?
Alianzia 21 pale.
Yesu akaondoka huko akaenda kando za pande ya Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo mipaka ile.
Mwalimu, Yesu anaondoka anaenda katika Kaisaria nini?
Naam.
Pande gani?
Pande inasema pande ya Tiro na Sidoni.
Yesu ametoka Israeli ameenda Tiro na wapi?
Sidoni.
Na yeye Mwenyezi Mungu alitaka kwanza awe mtume kwa wana wa nani?
Wa Israeli.
Sasa Yesu anatoka anaenda Tiro na Sidoni, mipaka ya kina nani?
Ya Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo
Mwanamke huyu ni Mkananayo wa mipaka ile,
wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema,
mwanamke huyu Mkananayo ambaye si Mwisraeli Anamtokezea yule mwanamke, maana Yesu katoka nje ya Israeli. Anamwambia nini?
Unirehemu Bwana mwana wa Daudi,
Unirehemu Bwana mwana wa Daudi,
binti yangu amepagawa sana na pepo.
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu hakumjibu neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba Yesu,
wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
mwache aende zake. Wanafunzi wanamwomba Yesu, wanamwambia mwache mwanamke huyu Mkananayo aende zake, maana anatupigia sisi kelele. Endelea.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba ya Israeli.
Mwalimu akasherekea pale kusema ya kwamba mwanamke yule kwa sababu ni Mkananayo, Yesu anamkemea kwa kumwambia kwamba sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam.
Sawa kabisa, Yesu alimwambia mwanamke vile. Swali inakuja hivi, Yesu alimhudumia mwanamke Mkananayo ambaye si wa Israeli au hakumhudumia?
Naam.
Twende.
Inasema naye akaja akamsujudia akasema.
Naye akaja akamsujudia. Tena mwalimu, mwanamke huyu anakuja anamsujudia nani?
Point hiyo. Yes.
Yesu. Anayestahili kusujudiwa nani? Mwenyezi Mungu. Mwanamke Mkananayo anakuja anamsujudia Yesu. Yesu alikubali, hakukubali kumhudumia? Twende.
Pointi kubwa hiyo sana. Akisema, Bwana unisaidie.
Akisema Bwana unisaidie, kajibu akasema,
Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto
Yesu akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana,
Mwanamke akasema, ndiyo Bwana,
lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana wao.
lakini hata mbwa mwenyewe hula makombo yaangukayo kwa bwana zao wanapokula.
Ndipo Yesu akasema, akamwambia,
Ndipo Yesu akasema, akamwambia, mama, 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 ime kabisa.
mama, mama, sio mbwa, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Bwana asifiwe.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Hey, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mtume kwa Israeli, anatoka nje ya mpaka ya Israeli, anahudumia mwanamke Mkananayo. Yesu hakufanya kosa kwa hilo. Kwa sababu gani? Yeremia 50 aya ya 17.
Yeremia 50.
17.
Maandiko tu mazuri ya 50:17 Yeremia inasema hivi, mwalimu wangu, Israeli ni kondoo aliyetawanywa,
Twende. Israeli ni kondoo waliotawanywa.
simba wamemfukuzia mbali.
Subiri. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema Israeli ni kondoo, au Yesu anaposema sikutumwa ila kwa kondoo, hamaanishi kondoo mnyama, anamaanisha kondoo wanadamu. Sasa Yesu kwa nini amhudumie mwanamke Mkananayo? Yohana 10:16.
Yohana 10:16 inasema mwalimu wangu, na kondoo wengine ninao
16. Yesu anasema licha ya kwamba akatumwa kwa kondoo ambao ni Israeli, Yesu anasema na kondoo wengine ninao
ambao si wa zizi hili,
ambao si wa zizi hili la Israeli, na hao nao imenipasa kuwaleta,
na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
na sauti ya Mwenyezi Mungu au sauti ya Yesu.
Kisha kutakuwako kundi moja
Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
na mchungaji mmoja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu katumwa kwa kondoo Israeli, lakini kondoo wengine anao ambao si wa Israeli, na ndiposa mwanamke Mkananayo Yesu akamhudumia, na ndiposa wenyeji wa Twaka Yesu kafanywa muujiza ya kudra ya wanadamu wote.
Ndiposa Yesu kafanywa kudra ya Mwenyezi Mungu kwa walimwengu wote, na ndiposa tuko hapa sisi Wachwaka, ndiposa vitabu vya Mwenyezi Mungu vimebainisha, na ndiposa bila shaka tunaviamini jinsi vile vilivyo. Ikiwa tutakataa, tutakataa sisi wenyewe tu kwa ukaidi wa maneno yetu sisi wenyewe. Mwalimu, Yesu tunamwangazia zaidi kwa sababu yeye ndiye yote katika yote.
Naam. Kabisa.
Alitoka mwalimu vile vile akaenda katika utabiri wa Mika 5:2 ambao ulisema maneno yafuatayo.
Naam. Mika 5:2. Hakumaliza haya.
Hakumaliza andiko.
Inasema, mimi ndio nilikuwa nasoma niliona. 5:2 inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata,
Twende mwalimu. Bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda,
uliye miongoni mwa wadogo katika ninyo za Yuda,
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja
kutoka kwako wewe atatokezea mmoja
atakayekuwa mtawala katika Israeli,
atakayekuwa mtawala katika Israeli.
ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale.
Mwalimu, anayetokezea anakuwa mtawala.
Naam.
Ehe, twende.
Ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale,
Matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
tangu milele.
Huyo tangu milele anatokezea katika hiyo nyumba. Akaenda malizia mwalimu.
Aya 4 inasema, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana,
Naye atasimama, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana,
kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa.
nao watakaa.
Maana sasa atakuwa mkuu, atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Maana sasa atakuwa mkuu, atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Si Israeli peke yake, miisho ya dunia. Ndiposa wenyeji wa Chwaka, Yesu kafanywa mtume, Yesu kafanywa muujiza ya kudra ya Mwenyezi Mungu, lakini ilikuwa mwanzo aanzie Israeli.
Kabisa.
Yesu anasemaje?
Na
Marko 7 aya yake ni 27.
Marko 7:27 inasema, akamwambia, waache watoto washibe kwanza.
Twende. Kamwambia Yesu, mwanamke Mkananayo anamwendea Yesu, anamwambia kwamba si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kupatia mbwa. Yesu anamjibu akisema nini alimaanisha kwanza? Rudia andiko mwalimu.
Akamwambia, waache watoto washibe kwanza.
Yesu akamwambia, Yesu anamwambia waache watoto washibe kwanza. Hivyo Yesu kaja mwanzo, katumwa mwanzo kwa watoto ambao ni Israeli. Baada hiyo kondoo wengine ninao, baada hiyo iwe kwako kwa mwanamke Mkananayo kama ulivyokusudia.
Dakika 5 zimebaki.
Asante sana. Hii inabainisha tu bayana jinsi vile huyu Yesu alivyo wa kipekee na wa kiajabu, mwalimu wangu.
Naam.
Qur'ani sura ya 5 aya yake ni 35.
5:35 inasema, inaitwa Suratul Maida.
Twende.
35 ndio mwalimu wangu inasema hivi: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu.
Inasemaje baba? Enyi mlioamini. Mwalimu, inaposema enyi mlioamini inamaanisha walioamini ambao ni Waislamu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema enyi Waislamu,
Mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria, ya kufikiria pepo yake.
pepo yake
Asante mwalimu. Enyi mlioamini, vizuri kabisa, mlioamini ni Waislamu. Na Waislamu tumeketi katika mji wa Chwaka au kijiji cha Chwaka, tunasikiza maandiko ya Mwenyezi Mungu, watu wangwana kabisa.
kabisa.
Maandiko yanasema enyi mlioamini, tafuteni njia, enyi Waislamu, tafuteni njia ya kumfikiria Mwenyezi Mungu. Swali ibuka linakuja hivi, ndiyo tumeamini sisi ni Waislamu, maandiko yanasema tutafute njia. Je, hii tunapoambiwa tutafute hiyo njia, Tumeipata au hatujaipata? Tumeiona au hatujaiona? Ninapokuambia e Bwana, hebu tafuta njia ya kuelekea Lungalunga, waijua au ijui?
Au ijui?
Na ndiposa maandiko yanaposema, enyi mlioamini, enyi Waislamu, tafuteni njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu, na si kumfikia tu Mwenyezi Mungu, mfikie pia na nini? Na pepo yake. Pepo yake inabeba nini? Nyumba nzuri iliyoandaliwa wale wema, katika 6:27 watajisomea wenyewe baadaye.
Dakika 2 mwalimu.
Asante mwalimu. So Mwenyezi Mungu anaposema tafuteni njia, bado hamjaipata, na njia yenyewe ambayo kwamba mnaambiwa mkaweze kuifuata ni nani? Ili tuweze kuifikiria pepo ni ipi? 14:6 kitabu cha Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu
Mtu
haji kwa Baba
haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi.
Enyi ndugu zetu, marafiki zetu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema tutafute, mtafute njia, na njia si nyingine. Njia maandiko yamebainisha bayana ni kupitia kwa Yesu Masihi, Yesu Kristo, ambaye ni yeye peke yake atatuwezesha kufika kwa pepo au uzima wa milele. Ni Yesu peke yake, hakuna mwingine.
Naam.
Dakika ngapi mwalimu za kwangu zimebaki?
Sekunde zimebaki.
Asante, zihifadhi tu, nitarudi nazo. Asante.
Asante sana, asante mwalimu kwa kupeleka. Nafikiri hoja iko wazi na wasikilizaji ninaamini wameweza kuielewa. Nitamrudisha tena mwalimu wa Kiislamu ili kwamba dakika zake 10 asawazishe na amalizie hoja hii ili baadaye tubaki na dakika 10. Mwalimu, karibu tafadhali.
Acha tumchunguze ndugu yetu. Naona kaingia na gea namba 1. Mimi wacha niongeze tu kidogo gea namba 2. Ndugu yetu kaanzia ati tutafute njia. Akaja na 14:6 kitabu cha Yohana. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa ulitaka tu Yesu awekwe chini watu wakanyaga wapite juu yake, au watu wafuate mafundisho yake? Yesu akasema hii mkaikataa kuifuata, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Maana tulikuwa tujifunze kwa Yesu, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mnyenyekevu wa moyo ni Muislamu wa moyo. Hii mkaikataa, mkakataa kwa Waislamu kwa sababu hiyo ndiyo njia. Maana njia ni dini. Hawezi kwa Yesu kwa dini isipokuwa dini lazima iwe yenye kutambulika. Na dini inayobakia ni dini ya Uislamu peke yake. Hiyo dini nyinyi ndio mnatakiwa muitafute. Ndio maana jana tukatolea 40 40 Qur'ani. Hii ndio njia. Mtu hawezi kuingia katika pepo pasi na kuwa Muislamu. Hiyo ndio password ya kwanza. Kwa hiyo wewe ukibakia katika Ukristo, wewe utabakia katika Ukristo na utakufikia huko moto utakuhusu. Aya. Akaja kweli akatoa 50:17 Yohana, Yeremia samahani. 50:17 Yeremia inasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Safi. Sasa huko kondoo alipotawanyika akaenda sehemu mbalimbali, ilikuwaje? Matendo 11:19. Nipigie hiyo. Sasa huko kondoo alipotawanyika, alipokuwa anataka kuliwa na simba, akakimbia maeneo tofauti tofauti. Ilikuwaje hapa? Mwalimu wenu Paulo anawapa mafundisho zaidi hapa. Msikize mwalimu Paulo, kidume chenu hicho. Inasemaje? 11:11-19 Matendo ya Mitume.
11:19 Matendo inasema,
Inasemaje? Inasemaje?
basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia
Basi kwa sababu ni Waisraeli ikawaje?
kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike na Kipro
Asante. Nchi ambazo kwamba si mataifa ya Israeli wakakimbia huko, lakini sasa ikawaje?
na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Endelea. Wasilihubiri lile neno ila isipokuwa kwa Wayahudi peke yao. 5:31 Matendo. Kwa hiyo hawakulihubiri neno kwa watu wengine, kwa makabila Walibakia kwa Wayahudi peke yao ambao ni wana wa Israeli, walibakia hapo, hawakwenda kwa watu wengine. Na hii ndio sifa ambayo kwamba kapewa Nabii Isa mwana wa Mariamu aliposema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Twende.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Yesu katukuzwa kwa mkono wake wa kuume wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
awe mkuu na Mwokozi,
Awe kwanza ni mkuu na mwokozi. Anakuwa mkuu na mwokozi kwa kina nani?
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Tosha. Bado inabakia Yesu ni kwa Waisraeli. Yesu hakutumwa kwa watu wengine. Huyu ni mwalimu wenu huyu Paulo. Mwalimu wenu Paulo anaweka wazi kwamba Yesu anabakia ni kwa wana wa Israeli na anawapa toba na msamaha wa dhambi wana wa Israeli peke yake, kwa peke yake. 2:22 Matendo ya Mitume. 2:22 Matendo ya Mitume. Anazungumzia masuala ya miujiza. Ati anataka kumfanya Yesu ni Mungu kwa kutumia miujiza, lakini aliziba hiyo hoja, hakutaka kuitangaza moja kwa moja. Yaani aitangaze kwamba Yesu ni Mungu alafu leo anakuwa ni mtume. Kanaonekana kwamba mada imeisha. Hata akajificha tena leo kwenye shamba la njugu. Sio ungetamka tu kwa vile kaumba, lakini kaumba kwa idhini ya nani? Ameumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Maana si yeye aliyotekeleza jambo lile, bali kama ni miujiza, muujiza unatokana na Mwenyezi Mungu, si kwa Yesu. Twende.
Enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli, bado anazungumza na Israeli, bado Yesu na Biblia anazungumziwa kuhusiana na wana wa Israeli peke yake. Twende.
sikilizeni maneno haya.
Yasikizeni maneno haya
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara.
taratibu. Soma tena.
Enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli, wanaambiwa waume wa Israeli, wameambiwaje?
sikilizeni maneno haya.
Sikilizeni maneno haya nawaambia.
Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti, kwa sababu Yesu naambiwa akaenda Nazareti hapo alipolelewa, kwa sababu Yesu kalelewa Nazareti. Akaambiwa huyu Yesu wa Nazareti ambaye kalelewa kule nani?
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
Kwa tulia, twende polepole. Mbona unakataa kwenda taratibu? Mtu kwanza ni mtu, kwanza ni mtu, hawezi kuwa Mungu, ni mtu. Na bado japokuwa wanataka kuleta hiyo itikadi, lakini anakuwa bado Yesu ni mtu, si Mungu. Aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza, kwa miujiza. Miujiza hiyo nani kaifanya? Twende.
kwa miujiza na ajabu na ishara
Asante.
ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Ambaye Mungu kazifanya kati yenu, yani kazifanya kwake kati yenu. Mungu mwenyewe ndo kazifanya, kafanya hiyo miujiza. Bi maana Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya miujiza. Nipigie kitabu cha Qur'ani 40:78. Je, ni kweli Mungu ndiye anafanya miujiza? Qur'ani pia ituambie. Mwenyezi Mungu kazi yake ni kuwapa miujiza manabii, lakini wanapofanya miujiza manabii haimaanishi wao wanakuwa ni miungu wanataka kusujudi kuabudiwa. Lakini akaja na maneno vile vile, yule mwanamke Mkananayo alimsujudia Yesu na anayepaswa kusujudiwa ni Mungu, akatamka hilo. Maana alikuwa anataka kuinjika kuwa Yesu anakuwa Mungu. Mbona mnamfanya mtume kwa watu? Twende.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako wewe Mtume Muhammad,
wengine katika hao tumekusimulia majina yao
wengine tumekusimulia majina yao na habari zao,
na habari zao, na wengine hatukukusimulia.
na wengine hatukupasha habari zao. Twende.
Na haikuwa kwa mtume yeyote kuleta muujiza wowote
Na haikuwa kwa mtume yeyote, hata huyu Nabii Isa, haikuwa kwa mtume yeyote, hata Nabii Isa aliyetumwa na Mungu. Endelea.
ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Akifanya huo muujiza huwa ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Nabii Musa alayhi salatu wasalam alipiga bakora bahari ikawa ni yenye kutengana, lakini leo hawamfanyi kuwa Mungu wao, na wala hawamzungumzii kama anavyomzungumzia Nabii Isa. Huyu kafanya miujiza, na wapo manabii wengi. Hiyo miujiza aliifanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hata ukisoma ile 3:49 kitabu cha Qur'an bado inasema ni aliumba ndege akampuliza, lakini ni kwa idhini ya nani? Bado inabakia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu angekataa wasingekuwa ndege. Wewe vipi? Alafu wewe mbona hujamgusia Mtume Muhammad? Mbona hujamgusia Mtume Muhammad? Kwani tutakukimbiza utakimbia huko? Huko sisi tunakuja. Tunakuja kwa Mtume Muhammad. Nipigie 21:107 kitabu cha Qur'an.
Akataja wewe ulimwengu. Ulimwengu unapotajwa katika Biblia bado unataja wana wa Israeli kibibilia. Nenda katika ramani, kasomeni ile ramani ya Biblia, inakuonyesha ulimwengu ni zama za wana wa Israeli, si ati inatoka nje ya Israeli. Ni vipi? Soma hiyo.
Nasi hatukukutuma.
Sisi hatukukutuma, bi maana Mwenyezi Mungu anatumia majestic plural. Nasi hatukukutuma, bado inabakia ni Mwenyezi Mungu hakumtuma Nabii Muhammad. Endelea.
Hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Ila uwe rehema kwa walimwengu wote. Asante. Ila uwe rehema kwa walimwengu wote. 34:28 kitabu cha Qur'an. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 34:28 kitabu cha Qur'an, nipigie hiyo.
Na hatukukutuma, hatukukuleta ila kwa watu wote,
Na hatukukutuma, hatukuleta ila kwa watu wote. Bi maana Mtume Muhammad katumwa kwa watu wote. 7:158 kitabu cha Qur'an. Mtume Muhammad ndio nabii kwa watu wote. Mtume Muhammad ni nabii kwa watu wote, watu wote. Iko wazi kabisa aya ya Qur'ani, kwa watu wote. Lakini unapotajwa ulimwengu katika Biblia bado ni wale wale wana wa Israeli. Haitakiwi kwenda nje ya Israeli. Ndio maana akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hajatumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ili andiko libatilike. Wapi Yesu mwenyewe alikuja Kenya? Wapi Yesu mwenyewe alienda Antiokia? Wapi Yesu mwenyewe alikuja hapa Misri? Wapi Yesu mwenyewe alienda China? Wapi andiko? Likitoka andiko unanibatiza kwa, na mimi hata saa ina jawabu nipeleke baharini. Wamwage maji hapa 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 tupate tope tope, unibatize kwa tope. Twende hapo.
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Sema, ewe Nabii Muhammad, asante. Hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
kwenu
Mbona hapo naruka? Hakika mimi ni kwanza andiko linasema enyi watu. Hawa Kristo ni watu, Hairama ni watu, Hindu ni watu, Banian ni watu. Bi maana hao wote ni mtume wa Mwenyezi Mungu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wao. Nyinyi vipi?
Asante sana mwalimu, muda umeisha. Asante kwa kutumia muda vizuri. Umetumia na sekunde 7. Wacha tumwalike mwalimu wa upande wa Kikristo ili aweke wazi hoja hii. Naona ndugu yangu amekubali ya kwamba Waislamu sisi sote, Wakristo sisi sote ni watu. Kwa hivyo kama Yesu katumwa kwa watu, kwa ulimwengu, hiyo pia utaileta vizuri, mwalimu ataiweka sawa kwa dakika zake 10, kwa dakika 10. Tafadhali tumia muda wako, jinafasi kabisa.
Asante mwenyekiti. Nashukuru sana, ningependa kuwasalimia nyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Marafiki zangu wa Kiislamu nawapenda sana kwa jina la Yesu. Ila huyu mwalimu ananichekesha nikiwa pale namsikiliza polepole kwa sababu kuna maandiko ambayo anayasoma na ukiangalia utadhani kwamba ni kana kwamba kuna kitu anazungumza, kumbe hakuna. Maana wanasema ndio maana yake nataka nikuonyeshe kwa nini. Mwalimu wangu, andiko aliloanza nalo wakati amerudi kipindi cha dakika 10, amesoma kitabu cha Matendo ya Mitume 11 aya yake ya 19.
Ndio.
Matendo ya Mitume 11 aya yake ya 19. Kisha akaweka maneno yake hapo. Biblia tunaisoma, kwa hivyo tuliosikiliza. Soma mwalimu wangu.
Inasema mwalimu, basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Ehe. Ndio. Ehe. Sawa. Alafu ndio. Ehe. Yeye akamalizia pale na akamaliza hoja yake. Kumaanisha kwamba ni kwa Wayahudi peke yao Alimalizia hapo.
Peke yao.
Ila huyu kitu hawezi akafanya, hawezi akaendelea na andiko hilo. Huu mti huwezi ukapanda kuanzia juu, lazima uanze hapa chini.
Kabisa.
Endelea na andiko mwalimu wangu.
Lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro na Kirene.
Ehe. Sawa.
Nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani wakihubiri habari njema za Bwana Yesu.
Ehe. Ndio. Alafu
Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao.
Alafu Wayahudi peke yao.
watu wengi.
Watu wengi
Ungefika hapo ungejikuna rafiki yangu. Watu wengi.
wakaamini wakamwelekea Bwana.
Kwa hivyo watu wengi waliamini wakamwelekea nani?
Bwana
Hilo andiko ungesoma tu vizuri uelewe.
kabisa.
Andiko la pili ambalo amelisoma lakini alilisoma vibaya mwalimu wangu. Mathayo 10:23.
Mathayo 10:23
Mathayo 10:23. Alisoma rafiki yangu huyu, nampenda kwa jina la Yesu na namwambia kila siku aongoke.
inasema mwalimu wangu,
Tulisema ni pasta mtarajiwa.
lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Yesu anawaambia wanafunzi wake, watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mji mwingine.
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia,
Sikiliza Kiswahili vizuri nyinyi Waswahili. Kwa maana ni kweli nawaambia.
hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Kwa hivyo hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Mwalimu wangu tuko pamoja. Lakini yeye iliposema hivyo akageuza akasema Yesu amekuja akikusudia ni siku ya kiyama. Sio hivyo. Andiko nasema hata ajapo mwana wa nani?
Wa Adamu.
Sasa swali ungejiuliza, mwana wa Adam alikuja?
Hapo sasa
28:18 kitabu cha Mathayo.
28:18 Mathayo inasema
Ndio maana leo mji wa Chwaka injili ya Yesu Kristo imefika, na ubarikiwe sana kwa kukubali leo injili iko Chwaka. Kwa hivyo amekubaliana injili iko wapi?
Chwaka
Barikiwe sana. Soma mwalimu wangu.
inasema mwalimu, Yesu akaja kwao akasema nao, akaja kwao, akaja kwao, akaja kwao
Sawa. Kwa hivyo Yesu alifanya nini? Yesu akafanya nini? Yesu akafanya nini? Nafikiri ameelewa, ndio sababu unaona ana kelele anasikiza pale. Ameshaelewa huyo rafiki yangu.
kabisa kabisa.
Tunaenda polepole. Akasoma andiko akasema kwamba Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu kwa walimwengu wote. Andiko hakutoa. Hiyo ndio shida.
Ndio hiyo
Ati Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Andiko hujatoa. Na ukirudi hapa tena ukuje utoe andiko Mungu amemtuma Muhammad. Maana Mungu hajawahi mtuma Muhammad. Ushahidi uko wapi? Qur'ani sura ya 4 aya 79.
4:79
Kuna shekha aliliazima Qur'ani mwalimu wangu, nikaipitia nikapatana na haya maandiko.
inasema mwalimu wangu,
Na sasa ningeketi kwa madarasa, unaonaje hapo? Soma mwalimu.
inasema mwalimu, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia
Sawa. Alafu ngoja, anasema hapo. Unaona anasema hapo. Haya tuendelee tuone kama utasema hapo tena. Hata tena.
inasema mwalimu, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Sawa. Alafu soma.
Umefanya mambo hata yakakufikia hayo, nasi
Sawa. Hapo ndio sasa useme hapo tena. Nasubiri useme. Amenyamaza ndipo mpaka saa hii. Andiko nasema nasi.
tumekupeleka
Ngoja kidogo. Unajua watu wa Chwaka ni watu wazuri mwalimu wangu. Na tena ni wasomi na wanaelewa lugha vizuri.
kabisa kabisa,
Andiko linasema nasi tumefanya nini?
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Kuwa nani? Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Alafu
na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
rudia tena. Rudia tena. Ni nani? Ngoja nikuulize. Hawa wanaomtuma Muhammad kwa watu kuwa mtume, Mwenyezi Mungu akiwa shahidi ni kina nani?
Aje ajibu sasa
Ukija hapo Omari una kibarua. Maana Mungu hajamtuma Muhammad.
kabisa, shahidi tu.
Mungu ni nani? Ni shahidi tu. Unajua hata sasa nikienda kuiba mwalimu wangu. Nikienda kuiba, si nitaenda kuiba.
Ndio shahidi kabisa.
Mungu ni nani? Si ni shahidi? Yeye ndiye amenituma nikaibe.
Hapana
Lazima tufikirie tena lugha vizuri. Unajua watu wa Chwaka ni watu wazuri, wanaelewa lugha. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi takbiri zimepungua.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo Mungu hajamtuma Muhammad. Mwalimu wangu akaja akasema, aliposoma kitabu cha Ufunuo akasema milango 12 za wana wa Israeli.
Ndio.
Akauliza mwalimu, mlango wa 13 uko wapi? Yaani kana kwamba hakuwa anasikiliza mada.
Ndio nakwambia.
Mlango wa 13 uko wapi?
9 Ina ameelewa.
10:9 kitabu cha Yohana. Ameinuka, ameelewa. 10:9.
Inasema mwalimu wangu, inasema mimi ndimi mlango, mimi ndimi mlango, mimi ndimi mlango, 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 Mtu akiingia kwa mimi
Inasema ati kwa hivyo Yesu ndio nani? Ati Yesu Kristo ndio nani? Maliza. Omari, hata wewe ukiingia kwa Yesu.
ataokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu Qur'ani inakuambia uokoke.
Amen.
2:21 mwalimu wangu Qur'ani.
2:21
Ukiingia kwa Yesu utaokoka. Lakini ukibaki pale pengine hali yako itakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Soma mwalimu wangu.
inasema mwalimu wangu, enyi watu, ni mtu, enyi watu,
Enyi watu, na Omari si ni mtu. Enyi watu. Hebu ngoja nione kama wewe ni mtu, mkono juu tusalimiane. Kama wewe ni mtu. Ala. Omari ndio unaweka mkono mfukoni wakati naitisha watu. Andiko nasema enyi watu. Ehe.
Mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
Sawa. Ili
ili mpate kuokoka.
Kwa hivyo ndio uokoke, upite kwa Yesu, maana Yesu ndio mlango.
Kabisa
Ukipita huko kwingine ujipange mahali unaelekea mwalimu wangu.
kabisa.
Kwa hivyo mada ya siku ya leo kati ya Yesu na Muhammad, na amesema hatujataja Muhammad. Wacha tumtaje kidogo mwalimu wangu. Unajua unapoangalia Yesu na Muhammad, lazima hata mwenyewe utakuwa unaangalia, utaona ni wapi pa kupitia.
Kabisa.
Maana ukiangalia sifa za Yesu na uangalie sifa za Muhammad, mwenyewe utabaini ni yupi aliyetumwa katika ulimwengu mzima.
Ndio. Ndio.
Mfano mwalimu wangu, Yesu anatuambia aje? Mfano Yesu anatuambia aje? Hiyo ni mfano.
Ndio.
Dakika 2 mwalimu.
Dakika mbili nzuri tu, 2:1 kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
2:1 waraka wa kwanza wa Yohana. Watoto wangu wadogo.
Waraka wa kwanza wa Yohana inasema, mwalimu wangu, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi,
Watoto wangu wadogo. Ili sawa. Kama mtu akitenda dhambi, nani huyo?
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki,
Kwa hivyo Yesu Kristo ndio mwombezi wetu. Kwa nani?
naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
Yohana anazungumza kama Mwisraeli, ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu kama Waisraeli.
wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Wala bali hata swaka ikiwemo, mwombezi wao ni nani?
Yesu.
Swali, Muhammad vipi? 7, mwalimu wangu 9:80 Albarwani 9:80.
9:80.
Maana Yesu ndio mwombezi wetu. Kwa hivyo tukiwa na jambo tukienda kwa Yesu, Yesu anatuombea, anatupatanisha na Mungu, tunakuwa viumbe vipya.
Ndiyo.
Lakini je, Muhammad 9:80 soma.
Inasema mwalimu, waombee msamaha au usiwaombee.
Muhammad anaambiwa waombee msamaha au usiwaombee.
Hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hatawasamehe.
Mara ngapi? Hata wewe bainisha utafuata nani? Yesu ama Muhammad? Mwenyekiti naona umesimama ama ndio naanza hii?
Uko na sekunde 30.
Sekunde 30. Mwalimu wangu sekunde 30 ni nzuri tu.
Lakini mwalimu, ukianza lazima ishe.
Lazima ishe.
Haya.
Ukianza lazima ishe mwalimu wangu. Kwa hiyo mada inaenda vizuri kati ya Yesu na Muhammad. Nafikiri tumebainisha vizuri wa kufuatwa, wa kutegemewa, aliyetumwa ulimwengu mzima, muombezi ni Yesu Kristo. Ukifuata Muhammad, follow him at your own risk. Wa kufuata ni Bwana Yesu Kristo. 14:6, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amen. Amen.
Muhammad akasema sijui nitakavyofanya mimi wala mtakavyofanya nyinyi. Sasa tafuta wa kufuata. Kazi yetu ni kuwafikishia ujumbe, wama alaina ila albalaghul mubin. Nafikiri mmenielewa vizuri mashehe. Haya mwenyekiti.
Asante sana mwalimu. Unajua hoja inapokuwa vizuri watu wanaelewa, na ndio maana usikii kelele. Hiyo ni dalili ya kuelewa. Mwalimu ametumia dakika zake vizuri. Sasa tumebaki na dakika 5 5.
Swali dakika 2.
O, swali dakika 2, alafu kujibu dakika 5.
Dakika 2 kujibu. Dakika 5 5. Mwalimu wangu, swali ndio hili.
Haya.
Na swali ni nzuri tu, nataka mwenyekiti na mwalimu wa Kiislamu anisikilize vizuri.
Ndio.
Maana siku ya leo tunazungumzia kuhusu Muhammad na Yesu. Na huyu kuna kitu alisema, Muhammad alitumwa na Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Swali langu, wapi andiko? Wapi andiko Mwenyezi Mungu amemtuma Muhammad kuwa mtume kwa walimwengu wote? Kwa sababu andiko tumepata Mwenyezi Mungu ni shahidi tu. Sasa wapi amemtuma kwa walimwengu ili swaka leo tumfuate Muhammad tukisema ndio nabii wetu?
Ndio Rasul, ndio khatama nabiyin. Wapi andiko? Aya ndani ya Qur'an, sio Biblia. Wacha mambo ya majestic plural na ile ingine alitaja. Wapi andiko Mwenyezi Mungu amemtuma Muhammad? Nakusubiri. Na unajua narudi. Kwa hivyo ukuje kufanya mchezo, ujue narudi. Haya njoo. Nakusubiri wewe.
Hata umemwachia dakika nyingi sana.
Hayo nimemwongeza ikuwe 6.
Asante sana. Mwalimu ako vizuri. Mwalimu amekuachia dakika yake moja na sekunde nyingi tu ili ujibu swali hilo mwafaka, watu wakisikiliza. Asante.
Yaani namshangaa mchungaji. Yaani anasoma kitabu cha Qur'ani wakati anauliza mtume katumwa na nani? Na kitabu cha Qur'ani tayari kinasema hiyo Qur'ani inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu, yule aliyekuwa Qur'ani atakuwa kachaguliwa na nani? Si ni wa Mwenyezi Mungu? Sasa kuna haja nitoe aya nyingi. Tayari Mwenyezi Mungu asema hatukutuma, hatukuleta ila uwe muonyaji kwa watu wote. Wataka nini tena? 34:28 kitabu cha Qur'ani. Wataka mambo mengi. Yaani nyinyi hapa mnataka tu yani dakika ziishi. Changamka kidogo. Akaja ati lazima tumfuate Yesu kwa sababu ndiye njia. Na hata yeye Yesu hamfuati. Yeye anafuata matamanio ya nafsi yake. Anayofanya Yesu na anayofanya yeye vitu viwili tofauti. Yesu anamwambia Ibilisi, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako. Yeye hasujudii Bwana Mungu wake. Huyo ni Yesu. Yaani ibada ambazo alikuwa akifanya Yesu yeye hafanyi. Yesu hajaingia kanisani hata siku moja, yeye anaingia kanisani. Na kama kuna aya Yesu kaingia kanisani ama kachungulia tu kanisani, aje atuonyeshe ndio yeye aende kanisani. Twende hapo.
Na hatukukutuma, hatukukuleta,
Na hatukukutuma, Yaani Mwenyezi Mungu anasema hatukukutuma, hatukuleta. Hii inakuwa bado ni majestic plural. Mwenyezi Mungu hakumtuma Nabii Muhammad, hakumleta duniani Nabii Muhammad isipokuwa
ila kwa watu wote,
ila kwa watu wote. Huyu ndio sawa, ndio haki. 13:43 kitabu cha Qur'ani. Mtume Muhammad katumwa kwa watu wote, inabakia hiyo ipo safi. Hata kama wewe una mambo yako, njoo yalete hapa kwenye meza. Tutakuja tupambane huko mbele mbele huko.
Na wanasema waliokufuru,
Na wanasema waliokufuru kama hawa wanasemaje?
wewe si mtume.
Wewe si mtume. Kwa hiyo mtu yeyote anadai kwamba Muhammad si mtume, huyo kakufuru. Endelea.
Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu mimi na baina yenu, ya
na baina yenu, kuwa mimi ni mtume,
kuwa mimi ni mtume. Bimaana Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, Muhammad ni mtume wake. Endelea.
na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Na pia yule ambaye ana ufahamu wa kitabu alichopewa. Endelea.
kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi,
na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad.
huyo atakuwa kaziona habari za Nabii Muhammad huo. Bimaana yule mtu ambaye kwamba atakuwa anamkashifu Nabii Muhammad, hamtaki Nabii Muhammad, atakuwa akasoma Injili ambayo imepotolewa, ama atakuwa akasoma Taurati iliyopotolewa, habari za Nabii Muhammad hataziona. Ndio leo hapa tuna kitabu kinachoitwa Biblia, hatuna Injili, hatuna Taurati, ni Biblia. Hata ndani ya hiyo Biblia kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo Yohana 22:21 hakuna hata sehemu moja iliyoandikwa neno Biblia. Kwa hiyo bagamba likiondolewa, Biblia haipo.
Takbir.
Nyinyi hapa mmesahau.
Wakumbushe, wakumbushe mwalimu.
Akaja akasema, oh, Waislamu lazima mumpate Yesu, Muhammad ajue atakapofanya nyinyi wala atakapofanya yeye. 40 40 na Qur'ani. Kwani ulisahau jana nilikupa hii? Yaani mbona unasahau haraka? 40 40 Qur'ani. Usisahau haraka haraka. Changamka kidogo, muda unakwenda.
Afanyaye ubaya hatalipwa,
Afanyaye ubaya, afanyaye ubaya ila
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
mtu akifanya ubaya hatopata malipo ilo sawa na ule hayo maovu ambayo kwamba kayafanya. Endelea.
na afanyaye wema
Na atakayefanya mazuri akiwa mwanamume au mwanamke, kuna password.
akiwa mwanaume au mwanamke
Endelea.
na ni Muislamu,
Naye ni Muislamu, hii ndio password. Atafanyaje?
basi hawa wataingia peponi
Baada ya Mtume Muhammad kufunuliwa na Mwenyezi Mungu, hapa akatoa jibu kuwaambia watu kwamba yule atakayefanya mambo mazuri ikiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu ataingia peponi. Majibu yametolewa. Endelea.
waruzukiwa humo bila hisabu.
Waruzukiwe humo peponi bila ya hisabu.
Sekunde 30.
Zinatosha sekunde 30.
Ndugu yetu nikamshangaa sana. Yaani mimi huwa namshangaa sana. Yaani andiko lipo wazi. Katika andiko alilotoa kuna andiko moja hapo, acha niangalie. Nitatoa ufafanuzi peke yake. Amesema kundi lake katika Mika 5:2 akashuka pale, atakayekuwa mtawala kwa kundi lake. Kundi lake linabakia bado ni wana wa Israeli. Hilo ndio kundi lake, si makundi yake, kundi lake. Alafu akazungumzia tena akasema, akazungumzia Yesu akiondoka hapa aende kule, akaendea yani na kondoo wengine nao ambao sio zizi hili. Kondoo wengine ambao anao na sio zizi hili ni wale wa kabila ndugu zake, kama kabila la Benjamini, kabila la Yusufu na kadhalika.
Asante mwalimu.
Hao bado wanabakia makabila 12, maana kila kabila atakuwa bado anao, lakini bado anabakia ni kondoo ambao ni wana wa Israeli.
Asante sana, muda umeisha mwalimu. Asante.
Vipi?
Asante sana, asante. Nafikiri tunaendelea kupata hoja. Mwalimu yuko hapa kwa ajili ya dakika zake naye.
Swali jamaa anakuja kwa ribato. Anaenda kwa ribato dakika 5.
Mwenyekiti yuko ataweka sawa tu.
Dakika zake 5.
Ribato.
Muislamu anakuja kuuliza swali, usipate taabu.
Swali nitauliza hata mtu.
Sasa mwalimu wangu, nafikiri kuna swali nimeuliza zuri tu tena jepesi.
Kabisa. Tena.
Lakini mwalimu huyu kuna kitu amedhihirishia umma kwamba mada aliitangaza jana lakini imempiga chenga.
Kabisa.
Kwa sababu leo hii hatuzungumzii mada ya vitabu. Si mada ya vitabu ipo itakuja.
Kabisa.
Kwani tuko hapa siku ngapi? Tuko hapa 2 weeks.
Yeah.
Mada ya vitabu itakuja ndio tutajua Qur'ani kapewa nani, Biblia kapewa nani. Si iko hiyo mada.
Ipo.
Lakini wewe sijui ukitoa cover, sijui utapata Biblia. Hiyo sio mada ya leo. Mada ya leo nimekuuliza swali. Wapi aya Mwenyezi Mungu amemtuma Muhammad? Hata kupita huko hujachungulia. 4:79 Qur'an. Hata kupita huko hujapita kabisa mwalimu Omari.
4:79 Quran.
4:79. Alafu nikuonyesha Israeli ni kina nani.
Inasema mwalimu wangu.
Soma mwalimu wangu. 4:79 kwenye point nasi.
Nasi inasema mwalimu wangu.
Ndio.
Wacha ianze ndio iteremke vizuri.
Kwa point mwalimu wangu muda.
Nasi tumekupeleka
Hapo ndio kuna swali langu limetoka. Nasi tumekupeleka. Nani anaambiwa? Muhammad. Nasi tumekupeleka kwa watu.
kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Alafu ni nani? Swali likashuka pale. Hawa nasi wanaomtuma Muhammad kina nani? Amepita huko.
Hata
Swali nikauliza, wapi aya Mwenyezi Mungu amemtuma Muhammad? Amepita huko.
wapi?
Oh, Biblia. Oh, hata sijui Injili, sijui kumbukumbu. Hiyo sio mada ya leo. Kaa kwa mada kijana. Mada ni gani mwalimu wangu? Mada ni gani? Amegusa akapipa akasema Israeli. Sasa shida yake ni Israeli ni kina nani?
Kabisa.
Hiyo ndio shida. Mwalimu wangu 34:14 kitabu ni cha Ezekieli.
Matatizo. 34
14 kitabu cha Ezekieli.
34
34:14 kitabu cha Ezekieli.
inasema mwalimu wangu, inasema 34 10 na ngapi mwalimu wangu?
Soma mwalimu. 14 mwalimu wangu.
Inasema 14.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo inasema mwalimu,
Naam. 34:14.
nami nitawalisha malisho mema
Sawa, huyo ni Mungu anasema.
pa juu ya milima ya mahali palipoinuka pa Israeli, litakuwa zizi lao.
Ndio. Kwa hivyo Israeli ndio nini? Ndio zizi mwalimu wangu, tuwe pamoja.
Ndio
Israeli ni zizi, tuko pamoja.
tuko pamoja?
Israeli ikiwa zizi, kondoo ni nani? 31 hapo hapo, 34 31.
34 31
Maana Israeli ndio zizi, kondoo ni kina nani? Soma mwalimu.
inasema mwalimu wangu, na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu ni wanadamu kabisa.
Ninyi kondoo zangu ni nani? Hata Omari si ni mwanadamu? Kwa hivyo kama ni mwanadamu hata yeye ni nani?
Kondoo
Inabaki hivyo. Kwa hivyo Israeli zizi, kondoo ni wanadamu. Sasa kama unapinga ujipange. Israeli zizi, kondoo wanadamu. Tuko pamoja?
ndio.
Tunamuuliza Yesu. Tuweke kila kitu pamoja. 10:16 kitabu cha Yohana.
Na kondoo wengine ninao
Yaani na wanadamu wengine ninao.
ambao si wa zizi hili,
Ambao sio Waisraeli. Maliza.
ambao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia mahali popote walipo, nao kisha Nao watakuja, kisha kutakuwa kwa kundi moja na mchungaji mmoja.
Ndio. Ndio. Alafu Ehe. Na nani? Ndio sababu unaona sauti ya Yesu leo hii iko tswaka. Kwa nini? Kuna wanadamu wako hapa, kuna kondoo wa Yesu wako hapa, na sauti yake wataisikia, Omari akiwemo ndani yake. Omari, fanya bidii umfuate Yesu, maana ndiye mchungaji wako. Unamwacha Yesu unaenda kutafuta watu.